Yesu atukuzwe kanisa.
Ungepiga tu Bwana Yesu Kristo atukuze kanisa ya nguvu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Justin Msokwa.
Una shida ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Wa kwanza, namshukuru Yesu wa ngome. Namshukuru Baba Kuhani Musa kwa yale anayotufanyia kwenye madhabahu hii.
Sawa.
Juzi Jumanne alinisimamisha hapa akanishika mkono, nitaka kupotolewa na gari langu.
Wangapi wanamkumbuka kwa nani alimuita hapa akamshika mkono? We jamaa njoo. Yesu ameniambia nikupe mkono.
Sema Yesu Mesia. Yes, yes.
Ameniambia nikupe mkono, umeshinda. Ninaona gari yako imewekwa rehani kwa ajili ya kukopa pesa, hali ya maisha imekuwa ngumu. Mkono huu nimekupa, ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Yes. Wewe, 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 wewe.
Gari yako,
Vigelegele kwa Yesu, makofi. Chapa, chapa, chapa. Sema tayari.
gari yako inaenda kurudi sasa hivi, na hautakuwa tena mtu wa madeni.
Yes.
Funguka!
Yes. Yeah. Makofi tena yenye ujazo. Amina. Ongeza na vigelegele vikubwa. Amina. Sema hapa ngomeni. Hapa ngomeni. Sema ndio powerhouse. Powerhouse. Ongeza amina nyingine kubwa. Amina.
Nashukuru Baba amerudisha gari yangu.
Gari yako imerudi.
Amen.
Wewe si unyanyuke tena kwenye kiti. Hebu piga makofi. Ongeza tena vigelegele. Hapana, hapana, hapana. Mpaka kule kwenye manyanyuka juu. Ibada moja. Muujiza umetendeka. Yes. Yes. Ongeza tena makofi mengine yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Wangapi wanamkumbuka kwani Musa alimnyanyua hapa kwenye kiti? Kama una kumbukumbu nzuri, alikuwa amekaa upande gani?
Hapo hapo ulipo. Kwani akamnyanyua na akasema gari lako linarudi. Jumanne, Ijumaa gari imesharudi. Kwa nini usimtukuze Yesu kwa makofi na vigelegele? Hapana wewe. Hebu chapa, chapa, chapa. Makofi makubwa.
Ibada moja tu.
Baba nakushukuru sana.
Hiyo gari ilikuwa kwa muda gani iko mateka kule?
Imechukuliwa ndani ya wiki moja na siku mbili.
Na ilikuwa kwamba sasa inaenda moja kwa moja.
Ilikuwa inaenda moja kwa moja.
Lakini kwani tukunyanyua hapa na kushika mkono, umerudishiwa gari lako.
Nimeshusha gari yangu. Nimefika kule wanasema hii picha inatunguza, naomba
Ngoja. Ngoja.
Hebu kata simu kidogo hapo ulipo. Yaani
Walichukua ufunguo na hii picha ya kuhani.
anasema hii picha inatunguza, naomba wewe chukua funguo yako.
Hii picha inaunguza, kusema chukua picha yako, gari lako na funguo zako.
Ndio.
Hivi unaelewa ungenyanyuka tena? Hebu chapa mikono, ongeza tena vigelegele, sema tena amina kubwa.
Yaani wakiangalia hii picha wanaungua, wakaamua kurudishia.
Ndio. Kama kunirushia. Nashukuru sana baba. Na shuhuda ya pili nashuhudia mara ya kwanza baba kunisimamishiaga hapa. Nilifukuzwa kazi nikiwa nafanya kazi mgodini. Baba aliniinua hapa akaniombea, akaniombea tena.
Tena. Ehe.
Juzi amenishika mkono hapa. Nashukuru nimepata kazi.
Umepata na kazi.
Ndio.
Gari limerudi na kazi umepata.
Nataka Ndio.
Miujiza dabo dabo. Hebu ruka juu, sema na mimi kuanzia leo naenda kupokea dabo dabo.
Na mimi najihusisha, mimi ni fundi umeme, najihusisha na umeme wa high voltage, umeme mkubwa. Kwa hiyo nimepata kazi ya high voltage electrician. Kwa hiyo mimi nahusika na umeme mkubwa. Nashukuru Mungu. Asante baba, nakushukuru sana baba.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vya kutosha.
Namalizia nikisema mimi ni kijana mdogo. Baba, tutasimamisha hii ngome tukiwa tuko pamoja. Sitakuangusha. Nitasimama na wewe. Asante baba.
Makofi tena mengine ya kutosha na vigelegele vikubwa.
Bwana utawaonesha na gari kwenye picha bana, wasione kama umechukua funguo ya nani? Ya bajaji.
Yes. Hapo.
Hebu sema amina ya radi na ubariki.
Amina.
Maana tuna watu wengi huku, wengi wengi wa ajabu ajabu sana.
Amina.
Bwana, utawaonesha ukae pale pia kabisa, upige na picha kwenye gari yako.
Yes.
Hebu piga mikono ya kutosha.
Yes.
Bwana mkubwa, gari kumbe ilikuwa ni kubwa kabisa hii hapa.
Amen.
Ehe, safi kabisa.
Yes.
Mbona una makofi machache? Ni wivu au ni kitu gani?
Hapo sasa hapo.
Gari kubwa kabisa hii hapa bana.
Yes.
Unajua kijana, ukishazoea kuendesha gari yako, kupanda daladala nako kuna shughuli.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anapokufanyia, kumbe ni Harrier.
Hapo.
Gari ya maana kabisa namna hii bwana, mpya kabisa.
Amen.
Kumbe watu wanahangaika kubeba mapepo hapa ndani, kumbe wamepaki vitu vya maana kabisa huku nje.
Hapo.
Usipopiga makofi lazima utakuwa umelogwa. Ninatengeneza parking ya magari pale mbele pale.
Amen.
Na parking hii ni kwa ajili ya gari lako jipya ambalo liko njiani.
Amen.
Uko tayari kulipokea au unaliacha hivyo hivyo? Ruka juu, sema napokea kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amina ya radi.
Amina.
Mungu akufungulie milango ununue na wewe gari yako.
Amen.
Na kuna wengine watapewa tu, utashangaa unaletewa funguo zinaning'inia.
Yes.
Unakabidhiwa gari na kadi na kila kitu.
Amen.
Uhangaike na mafuta.
Amina.
Hebu sema amina ya radi.
Amina.